Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki. Kipindi hiki tunaangalia vitu vilivyotokea katika soka, yani matukio yaliyotokea katika michezo iliyopita kuanzia jana hadi juzi. Leo tupo katika studio za Vumbua TV ili tuwaletee habari zilizokuwa ziko vizuri na zimenona zaidi. Katika habari ya leo tunaleta habari iliyokuwa nzuri kuhusu mechi ya Simba Sport Club na JKT Tanzania. Yes. Habari hii imekuwa ni gumzo sana kwa mashabiki wa Simba Sport Club baada ya kuonekana kwamba inaonekana kwamba kweli Simba walikuwa wanabebwa mara baada ya marefa kutishiwa na TFF. Sasa hivi jana wamechezesha vizuri na kuonekana wamecheza chini ya kiwango Simba. Simba wakiwa wanacheza mpira wa slow, wale JKT Tanzania wakiwa wanacheza mpira wa kujiamini na kulinda na kukabia nje ya 18. Simba hata kuingia ndani ya 12, ndani ya 18 hawajaingia. Kama mimi nilivyokuwa naangalia, labda macho yangu yalikuwa hayaoni vizuri. Okay, katika hayo yote tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari iliyokuja leo imekuja habari nzuri sana baada ya kuonekana kwamba wachezaji wa Simba Sport Club wanaonekana na kushutumiwa kwamba wanacheza mpira chini ya kiwango wakati anachukua hela nzuri kwenye Simba Sport Club. Hayo maneno yamekuja baada ya kuonekana kocha mpya huyo SVEN kuja Simba Sport Club. Anaonekana kwamba tangu aje yeye timu inacheza mfumo ambao sio wa kuridhisha wala sio wa kufurahisha machoni kwa Simba Sport Club ambao walizoea mpira wa kasi na Simba kucheza pasi nyingi, lakini sasa hivi hata mipango hamna. Ko habari zilizokuja ni habari mbaya kwa kocha na tetesi nzuri kwa Patrick Aussems. Sisi tukisikia hizo zimekuwa breaking news ambazo zimekuwa kama tetesi na tetesi zinaza ukweli. Katika habari ya Simba Sport Club inaonekana kwamba kocha wa Simba Sport Club wa sasa hivi haongei na kocha msaidizi wake ambaye anaitwa Matola, Selemani Matola, mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club na kapteni wa zamani wa Simba Sport Club. Inaonekana kwamba Selemani Matola mdomo kimya kwa huyu kocha ni kama waelewani, ndiyo maana kikosi kinakuwa hivyo. Sasa mafahali wawili huwezi kuwakalisha zizi moja, na ukiwakalisha lazima kitokee kitu fulani kama hivi kinavyotokea. Simba Sport Club wasipojiangalia watajikuta kombe la ligi kuu watachukua wapinzani baada ya kuonekana Yanga wameshindwa mechi tatu, nao wanaelekea kushindwa mechi tatu. Simba Sport Club sasa hivi imepigwa mechi mbili ukichanganya na ile ya Patrick Aussems ambaye alipigwa na Ndanda. Kwa sasa hivi Simba Sport Club inaelekea kubaya katika msimamo wa ligi kuu, maana Yanga wana viporo bado. Katika habari hiyo bado tunaendelea kuifuatilia Simba, na Simba inaonekana kwamba inataka kumfukuzisha huyu kocha na kocha aje comeback yule Patrick Aussems. Makocha wanaweza kufukuzwa na kurudishwa kama Mourinho alivyowahi kufukuzwa Chelsea afa akarudishwa tena. Hiyo sishangae, na kocha kazi yake ni kufukuzwa afa afanye kazi. Katika habari hii inadhihirisha kwamba hata mimi ningekuwa msimamizi wa Simba Sport Club ningekuwa ndo mfukuzaji wa makocha. Ni kweli ningefukuza kocha huyu, lakini sasa unavyofukuza kocha, angalia ipo timu wakati gani, ipo sehemu ile mbaya ambayo hii ni sehemu ya kuangalia kwamba ipo katika ligi kuu na raundi ya pili na mnataka ubingwa, mnamfukuza kocha. Kwa maneno yanakuja kwamba ukweli tetesi zinazotoka ndani ya Simba Sport Club ni kwamba kumkalisha kocha kikao na kumwambia ukweli kwamba kwa nini kuna wachezaji fulani anawapigisha benchi. Kwa mfano Gadre Maiko jana alianza wakati anaonekana hata control balls zinapungua wakati alikuwepo Tshabalala, wakati akina nani hawa mchezaji kama Chama sio wa kumwanzisha benchi, lakini kaanzia benchi. Huyu Ajibu ni kweli mchezaji mzuri sana, lakini sometimes anakuwa slow, anakuwa ni shida kuisaidia timu. Hata kama alifunga siku ile goli moja liseli kamfanya ndio ameprove Kiwango kwa siku moja. Lakini habari nyingine inakuja kwamba yani mchezaji kama Kapombe kwa nini apige benchi kwenye mechi kama hizi za hatari kwa ajili ya kutafuta pointi? Huwezi kufanya majaribio ya wachezaji kwenye ligi kuu, na kama unafanya majaribio ya wachezaji kwenye ligi kuu basi utafuti kitu au umeshazilisha kwamba umeshapata kikombe, labda mechi zinazobaki ndio unaweza kufanya majaribio ya kina Luis. Okay, katika habari hiyo hapo ni kwamba Patrick Aussems anazungumziwa tena, maana mashabiki bado wanamlilia yule jamaa ambaye anaitwa Patrick Aussems na Ushebe ambaye aliacha Simba katika nafasi nzuri. Usisahau kusabu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.